Kwanza kuna jambo moja nataka nilikemee hapa kwa nchi nzima, kwa baadhi ya watu kuwa wenye viti wa wenzao. Hii nchi ina katiba, kila eneo la utawala lina utawala wake, na yako maeneo mengi nimewaambia, kama mna mgogoro kijijini, mwenyekiti wa kijiji anapashwa kulinda maslahi yenu, anataka anapashwa, hataki anapashwa, sababu ni kiongozi wa watu. Kwa eneo kama hili, kama lina mgogoro, wananchi hawa wanatakiwa kupitia kwa serikali yao ya mtaa kusimamia maslahi yao, kupitia kwa diwani wao kusimamia maslahi yao. Mtu kama mstahiki meya anawasimamia wananchi, siwezi kumlaumu sababu yeye ni mchaguliwa wa watu. Mheshimiwa mbunge anataka kusimamia maslahi ya watu, lakini wao kama wananchi, katiba imewapa watu wengine mamlaka. Sasa nimepata nchi nzima maeneo mengi, anatokea mtu mmoja anakuwa mwenyekiti wa wenzake, anawachangisha fedha, anafunga safari ya kuja Dodoma kumuona waziri, anakaa pale wiki tatu nzima, wiki nne, anachukua hela kwa wenzake, anasema waziri sijampata. Naomba jambo hilo nilikemee, kwamba Watanzania wafahamu wao kama Watanzania kwenye nchi hii, kwa mujibu wa katiba, wana haki zao na haki zao zinatakiwa zilindwe na viongozi wao. Wakiwa na tabu yoyote, wanamtafuta waziri, wapite kwa mwenyekiti wa mtaa, kwa diwani, kwa mbunge, kwa DC, kwa wakuu wa wilaya wote nchi nzima wana namba za waziri wa ardhi. Huyu waziri ataambia kuna wananchi wangu hapa Mbeya wana shida kuonana na nani? Na waziri. Kama nilivyokuja leo, nitakuja kuwaona. Sasa mimi nagharamiwa na serikali ambayo wao wenyewe wananchi wafanya nini? Wanagharamikia kwa kodi zao kuja kutatua matatizo yao. Lakini sio anajitokeza mtu anakuwa mwenyekiti. Na wewe mwenyekiti sasa unakuwa na nguvu kuliko hata mwenyekiti wenyewe wa watu ambao wamechaguliwa kidemokrasia. Kwa hiyo ningependa nchi nzima wananchi wafahamu, wasikubali mtu ajipe mwenyekiti wala wasimpe mtu mwenyekiti wa kushughulikia matatizo yao, sababu serikali ipo, viongozi wao wapo na wakati wote tutawasikiliza.